Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Katibu Tawala Mkoa wa Songwe Bi Happiness Seneda amewasisitiza wananchi wa mkoa huo kuhakikisha wanashiriki kwenye miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yao ili kusaidia kuweka umiliki wa miradi hiyo kwa wananchi. Ameyasema hayo wakati wa ziara ya kukagua miradi ya maendeleo katika halmashauri ya Mbozi wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa kata ya Mahenje katika shule ya sekondari ya Myovizi.
Wa dhati niwashukuru kwa mapokezi mazuri. Ninawashukuru sana. Wapigeni makofi wenzetu pale wasanii. Tumefanya mazoezi kidogo, tumetoka tunacheza ngoma kuanzia kule juu mpaka huko. Safi sana. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Yes, tumekuja kwenye ziara ya kawaida ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Tumepita maeneo mbalimbali na leo ni siku ya kwanza ya ukaguzi na kesho itakuwa siku ya pili ambayo tutakuwa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Kwa hiyo kwa Mbozi tuna magrupu mawili. Grupu la kwanza ni hili nililoliongoza mimi kuja upande wa huku, lakini upande mwingine anaongoza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nao pia kwenye wanamalizia malizia, tunakwenda kwenye majumuisho kuweza kuwashauri wenzetu namna bora ya kutekeleza miradi hii. Tunapita kwa sababu serikali ya awamu ya sita imejipambanua katika kuboresha sekta ya elimu. Miradi mbalimbali kwenye sekta elimu, kwa maana elimu sekondari, lakini elimu msingi. Hivi tunavyozungumza katika mkoa wetu wa Songwe tuna zaidi ya shilingi bilioni 7 milioni 138 na laki tano ambayo iko kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu msingi. Halmashauri yenu ya Mbozi imepata bilioni 1 na milioni 700 point na kuendelea kule. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Yaani anapambana mama wa watu. Anapambana sana. Kwa hiyo hapa kuna hizo bilioni, lakini kwenye nchi nzima sasa kuna mabilioni tu yanaendelea kule. Hapa tunazungumza sekta ya elimu msingi tu. Hatujazungumza sekondari, hatujazungumza afya, hatujazungumza barabara, kwa maana barabara vijijini na hizi za town roads. Hatujazungumza maji, vitu vingi, umeme na maeneo mengine. Kubwa kabisa mimi nawapongeza kwa utekelezaji wa miradi, lakini miradi yetu imetekelezwa viporo, haijaisha. Miradi haijaisha. Miradi sasa tuna mabweni matatu. Tuna bweni hili ambalo tukoje kulikagua ndio hili hapa, si ndio? Hili hapa hili tuna lile na tuna hili hapa. Mabweni ambayo yapo sasa hajafikia mwisho. Iko changamoto ya kutokamilika kwa miradi kwa sababu fedha zilizoletwa hazikuweza kukamilisha. Na mimi ni wasii ndugu zangu, maeneo yote ambayo tunapita tunakuta ni fedha za serikali pamoja na nguvu za wananchi zina complement, mnamaliza mradi wenu. Sio hapa tu, maeneo mengi tumepita, hata kwa nani tumepita shule ile ya tumekuta wananchi pale ilikuwa nini? Jitegemee, tumepita Nuru, tumepita Ipogolo, unakuta nguvu za wananchi tunaomba milioni 5, milioni 7 nguvu za wananchi, milioni 10, milioni 3, milioni, lakini kule ni mambo kuna nguvu za wananchi kwa sababu taarifa yake haijasomwa, tumeambiwa kule kuna nguvu za wananchi, lakini amount haikusemwa kwa sababu pia hatukusoma ile kule, tumesoma hapa. Hapa naambiwa hakuna nguvu za wananchi hata kidogo. Sasa ndugu zangu wananchi, tusiposhirikiana na serikali kutatua changamoto tulizonazo, hatuweza kutoka. Ikumbuke kwamba shule zetu hizi iwe ni zahanati, zahanati ni ya kijiji, si ndio? Zahanati ni ya kijiji. Kwa hiyo mmiliki wa ile zahanati ni mwanakijiji. Yaani kijiji ndio kinamiliki zahanati. Shule ya sekondari ni ya kata. Manake kata inamiliki shule. Sasa msipokuwa mnaona kwamba hivi vitu ni vya kwetu, halafu kusema kwamba itamaliza tu serikali. Sasa mnaweza mkaona sasa hapa fedha imewekezwa, pale fedha imewekezwa, pale fedha imewekezwa, lakini watoto bado wako wanakaa nani nyumbani, si ndio hivyo? Kwa hiyo bado hajatatua changamoto. Sasa kuna maeneo mengine ni vihela kidogo tu ambavyo mngekaa mkaona wenyewe, mkaona mkajipanga, mnaweza mkashirikiana na serikali. Japokuwa naelekeza halmashauri ifanye hiyo clear assessment. Nani bwana mipango? Mfanye clear assessment. Muangalie at least tuanze na bweni moja, tuanze ianze kufanya kazi, kwa sababu hatuwezi kuwa na hela imekaa hapa, imekaa pale, imekaa pale. Hatuwezi kufanya hivyo. Fanyeni assessment at least one ianze. Lakini wito wangu ni kwamba hatuwezi kuiacha serikali, kwa sababu tunaomba, tunapambana fedha ije na fedha inakuja. Mnashindwa kushirikiana kweli? Hata kuleta maji, hata kunani kusogeza mawe, hata kunani kuchimba msingi. Kweli wananchi wenzangu, katika maeneo yote niliyotembea ni hapa tu.
Kuandaa watoto wetu wakafaulu vizuri tunao huko mikononi mwetu. Mabweni haya serikali imeleta, yani zaidi ya asilimia 90 na kitu tumekamilisha. Kale ka asilimia kadogo tunashindwa kukaa tukasema jamani, sisi wananchi tumeamua sasa katika haya mojawapo hii ambayo bado haijakamilika, hem tukamilishe, tupambane ili iweze kukamilika. Ninaendelea kuwasihi, serikali ikileta fedha lazima na sisi tushiriki ili tuweze kutengeneza umiliki wa miradi hii ili tuweze kuitunza, ili tuweze kufanya vizuri. Mimi nawaomba sana muendelee kushirikiana vizuri na serikali yenu ya awamu ya 6 ambayo imejipambanua kwa dhati kuboresha miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya, sekta mbalimbali. Hii kwa mfano miradi ya Boost, hii ni awamu ya kwanza, mkoa wa Songwe umepata bilioni 7. Lakini mradi huu unaanza kutekelezwa mwaka huu kwa miaka 5. Kwa ndani ya miaka 5 Mama Samia amedhamiria na amepanga kufikia shule zote za msingi kuziboresha. Nyinyi mtakuwa mashahidi, kuna shule zingine zilijengwa kipindi cha uhuru, si mnafahamu? Zingine ziko kwenye hali mbaya, yani zimeegemea hivi. Kwa unaweza kwamba hizi shule zitakuja kuondokea watu wetu. Lakini Mheshimiwa Rais ameliona hilo. Ndani ya miaka 5 shule zote zitafikiwa, zitakarabatiwa, shule mpya zitajengwa, madarasa yatajengwa, pamoja na matundu ya vyoo vitajengwa. Lakini kubwa sana nachowaomba ni sapoti yenu na ushiriki wenu wa nguvu za wananchi ili kuchukua sasa kupata umiliki wa miradi hii.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.